Shinyalu hoye! Kakamega hoye! UDA hoye! Ikana hoye! Ruto hoye! Mwana wa Hana na sisi wote, asante sana. Unajua nimeshangaa nzi ndabora ndi bisukha ibo bandu bisugudi nzingira yuko subira ndi nanyora isugudi banda babareti rwimbo runde isugudi beho murase oh eyo ndakahula bas. Aya, mbe baramu mbe moyo mwenye amaromeru lushe na horu Swahili eh? Nichanganye nzuganye. Haya, kwanza kabisa nataka nishukuru ndugu yangu, kijana yangu, Mheshimiwa Fred Ikana. Fred Ikana, asante sana kwa kunialika tushirikiane na wewe tufungue mradi wa kupeleka stima ndani, yani rural electrification, kwa mama wetu hapa ambaye ana biashara ya mkahawa. Alafu tuje hapa tufungue jengo hili lipya ambalo litatumika kusomesha watoto wetu, na hatimaye nafasi ya mwisho niongee na nyinyi kidogo, alafu nielekee kwa kazi zingine. Kile tu nataka niseme hivi kwa ndugu na dada hapa, kwanza kabisa nataka niwaambie muna mjumbe mzuri anaitwa Fred Ikana. Huyu mjumbe, bali na yale anafanya kwa constituency, yeye ni mmoja wa wale wajumbe, kwa sababu katika kazi yangu ya kiserikali kuna department ya parliamentary affairs kwa ofisi yangu, na mimi najua wajumbe ambao wanafanya kazi ya muhimu katika parliament kuunda sheria zetu na kuwakilisha kwamba mambo yako sawa. Fred Ikana is one of the very active, attentive and productive members of parliament in Kenya. Msiani wa Mola huyu. Kwa hivyo mkiwa na kitu kizuri mshikilie. Gumira chube nacho. Sigebe ndio. Huyu nataka niwaambie is a good leader, a good legislator, a good contributor to debates, a person who adds value to the law-making exercise in our country. He is constructive. He is the leadership that Kenya needs. Work with him. Nimemaliza mambo ya ndugu yetu Ikana. Jambo la pili, tunataka tusukume ili tukifika uchaguzi wa mwaka ujao, tunataka uchaguzi wa amani, tunataka uchaguzi wa demokrasia, na tunataka uchaguzi ambao utahakikisha kwamba Kenya itasimama imara tukienda mbele. Hatutaki fujo, hatutaki sema two term ya Mheshimiwa William Ruto. Tunasema two term tukijua kwamba kuna katiba. Tunataka kupitia kwa debe, kwa kura, kulingana na katiba, tumsaidie Mheshimiwa Nasema hivi kwa sababu kuna porojo nyingi ambayo inatembea saa zingine. Mimi nataka niwaambie, Ruto hataiba kura, serikali haitaiba kura. IEBC ni imara, IEBC ni independent, na IEBC ndio itasimamia uchaguzi wa Kenya. Kwa hivyo wale ambao wanafikiri kuna mbinu tofauti za ukora ili Mheshimiwa William Ruto apate ushindi wanajidanganya. Mheshimiwa William Ruto atapata ushindi kwa njia ya halali ya kupitia kwa debe, kwa demokrasia. Mumla kabisa kumehala na ni ndio mwenya mnataka njia ya halali, basi ndio hiyo sisi tunafata, ndio hiyo sisi tunafata. Hatufati shortcut, tunafata hiyo. Hii barabara ambayo wanatengeneza hapa ni serikali ya William Ruto. Kulikuwa na contractor kwa barabara ile ambayo inataka iende paka kule Chepsonoi, akatu let down. Tumesukuma, tutapata contractor mzuri, hata nadhani anakaribia yule ambaye sasa atasukuma hiyo barabara. Tukitoka Nairobi ukienda Kapsabet, hapa Shinyalu unaingia ndani kutoka upande wa ile barabara ya Kapsabet. Haya ndio tunataka. Alafu mashule zenu, biashara, tunataka mambo hiyo sawa hapa hapa. Mi najua hii barabara vizuri, nimepita hapa nikienda kuona mzee wangu kabla hajafariki, mzee Isaac Lijodi handangu ya no munsura manyiki bara kino da ya handi ndabita mbitaza ya hanje weneyi nukumanya wanga Kasiani babei Kasiani ambaye ni director wa majani chai. Na mimi nataka watu wa Shinyalu na munisikize. Unajua, tuseme ukweli, katika eneo hii ya magharibi tuko na factory moja tu ya majani chai, only one. Mimi nataka niwaambie, ukienda Kisii, Kisii wanapata mvua kama Kakamega. Kisii wana idadi hata ndogo kushinda Kakamega. Kisii kila kitu ni kama hapa. Inawezekanaje Kisii wana factory 8 za majani chai na sisi wote hapa Western Kenya tuna factory moja? Ndio hapo sasa mimi nataka niseme area ambayo imepatikana ambayo inaweza kuza majani chai kwa wingi sana ni hapa Shinyalu. We have the potential of doubling the income of many people. Na hiyo factory ambayo iko Mudete inahudumia wakulima 12,000. Kila mkulima wa majani chai huwa anaajiri familia yake ama watu karibu watano hivi. Kwa hivyo majani chai factory inaajiri watu 60,000 katika eneo letu. Sasa tukiwa na factory nyingine hapa Shinyalu, tuwe na ingine Ikolomani, tuwe na ingine Mumias, tuwe na ingine Malaba, tutafika wakati kwamba bali na miwa, wale wa miwa wanapata, na tuongeze wale wa chai, tuongeze wale wanafanya mambo mengine, ndio pesa zipatikane katika eneo hii kwa wingi. Hii ndio mpango tunataka. Tunataka barabara ya kutoka Nairobi mpaka kule Malaba iwe dual carriageway. Tunataka reli ikuje ya SGR mpaka huko. Wewe ukitoka hapa usilale masaa 8 ukienda Nairobi. Zamani tulikuwa tunaona unaweza enda kwa masaa 4. Siku hizi unalala masaa 7 ama masaa 8 kwa barabara. Hapana.
Hata kama mtu amekuwa anataka kuenda na ndege, atoke Nairobi aende London kwa ndege, anachukua 8 hours kwa ndege, na wewe unachukua 8 hours kutoka Kakamega mpaka Nairobi. Can you imagine? 8 hours mtu anatoka Kenya anafika London. 8 hours mtu anatoka Shinyalu anafika Nairobi. Haiwezekani kwamba tusijenge mabarabara zetu. Ni lazima tubadilishe. These are the things I want us to talk about. Kwa hivyo tukisukuma mambo ya Shinyalu abisuka mumvula na inzi ndamu yanza mwamanya chigireki liboso lyandagira bwahandugira mahaya no mukhana winyu hanu kuniba yanenda mba inzi mamburi kumurinda karinzi ndamurinda kari rwandura hano ndazia nda kubanji nende mwami ikana mbore yendi mwene amanyi gambora muruma mundu hindira ko inzi muhenzi uruboni wita ko manya mbora shisedi na moni na moni na rundi kandi babora kindiki si shidi na moni no bas aya kare ndorari jodi unde ya ngani ya ni yibisi ya wanga makaka yo wando wa aya ku chanya mbole ndi kusingiri hala kube kindu killa na nyambole chigira manyambola bandu mababura kuhula ndababola ndi Mheshimiwa William Ruto azakunyora zikurizi araba president bandu basubira niribeshi yanyora nosi yanyora karunu mbola karunu mundu azakunyora zikura rokuzia mu iraundi ya kabiri azakuba William Samoei Ruto. Na ndabola inzi kuhambana na Ruto nyinde hambiri yaha bandu ba ODM nende timu ya ODM bazakuhambana na serikali. Nimbola bandu basubira ndimbeha karunu kindu cha broad based ni kindiki. Broad based ni UDA nende ODM. Na ndabola bandu ndi kunyi kutange kube bimbiri ODM ni bingira kumuroma ku mesa orange munyunu mwikaye karekere ha ku mesa. Karunu rokwazi Naivasha, tulienda Naivasha, tumeenda Naivasha na sasa chama cha UDA na chama cha ODM tumesema sasa tuanze kutengeneza coalition agreement ile itaweka broad base na tutakuwa na kamati. Sasa kwa sababu tulikuwa tukisema tujipange mapema, sasa wakija kuzungumza kwa meza watapata mimi nilikuwa nimewapanga nyinyi watu wa eneo hii tayari kwa nyumba ya UDA. Sasa wale wakija kuzungumza, nyinyi mko ndani tayari. Na haya ndio nilikuwa nikisema, na watu wanafikiri ni uongo, na ndio kwa sababu nawaambia tena, tunataka muingie kwa UDA kwa wingi. Wale wa broad based wakifanya campaign, tunataka pia UDA iwe na nguvu. Tunataka UDA iwe na MCAs, tunataka UDA iwe na MPs kama Ikana hivi, kama Ndakwa, kama deputy governor hapa.
Tunataka hivyo kwa sababu ukiunda coalition, you cannot afford to have the president of the coalition chairing a coalition where he has fewer MPs. He cannot, we should not put him in a situation where an coalition and yet he has fewer numbers than members of his coalition. Hii ndio message mimi nataka iingie. He has to have enough strength in the broad-based government. He must bring other parties, but he must also have enough strength in that coalition. Na ndio kwa sababu nawasihi tushikane, huyu Ikana na wengine tusaidiane. Kube hala. Manyi mbasu guduri. Enzara. Na bandi kweri balla nare ni inzara. Nauza bandi nembenza ndora bandi batuliza rugeri, bafana babitiku habundu handi bakire kuza hano. Mumanyi bambora yaba? So manyi? Mundu nabiti mukona indi, mbasu nugwaka kundi sana. Kari na ibabe yumu nambenza boraza hachi musari yu namara bwangu. Nzibete nziwanzira, no. Bas, nauza mareye kumaroma kunumunye, kwakaherana, ndori bangasechero, basakuru bitu bangasechero, musakuru munene yariho, ndora muyayebe, yakamara buchifu, karono yakaba MCA, nauza udada webe yakuma, kunyi kukiri bana, kwahula buza sechero. Segebe ndio? Karono rita riene rigenda. Sande mno, Nyasaye murindi kurakonya na kumba kazi sikuru zinyu, kurakonya na maendeleo guruba garuno. Ni two term? Hebu nione kama ni two term. Hebu nione kama ni two term. Ni two term. Visukha ni two term. Shinyalu ni two term. Asante mno, Nyasaye amurindi.